Umesikia bana? Yaani toka nimeanza mahusiano na wewe umenibadilisha mpaka sasa hivi unapendeza, ushaelewa. Kipindi kile sielewi unavaa kitu gani, maisha yangu magumu. Yaani kama Mungu kaniletea sijui wewe, ushaelewa. Mbona mpaka sasa nimebadilisha. Napendeza kabisa. Yule mwanamke anaonekana na gundu kinoma noma.
Yaani mimi ukinipenda tu kwa dhati, Dula, kama ninavyokupenda mimi. Yaani haina haja ya hayo mengine. Yaani mimi ukinipenda tu yani inatosha. Na hapa nimekuahidi mwenyewe. Yaani ndio mwanzo tumeanza. Ila utafurahi na kuenjoy mwenyewe. Yaani utajuta muda wako uliopoteza kwa yule mpuuzi.
Hadija, Hadija. Hadija, nimemwona mume wako yuko na mwanamke mwingine pale kichochoroni, shoga yangu.
Sio kweli. Acha uongo.
Kweli, twende ukaone, twende, twende ukaone.
Acha uongo. Kwa kuwa mimi nipo na wewe upo. Tunapendana kama hivi kwa sasa hivi. Nina muda wote nakuhitaji. Yaani kikubwa ni kuombe tu. Ninachokihitaji kwako baba ni unipende kama ninavyokupenda mimi kwa dhati.
Wewe acha tu aisee. Yaani sasa hivi yaani unanipa vitu vingi sana. Yaani mpaka nahisi kuchanganyikiwa. Hivi baby, kale kamzigo nilikuomba vipi umeniletea?
Ndio nimekubebea.
Umeniletea?
Nimeshakwambia huwezi kuteseka wakati mimi nipo na wewe. Nilikuwa nakupambania ni muda wote.
Mashallah.
Hela yako ni hapa.
Yote. Sasa ukipela leo watanikoma leo. Ila sasa usumbufu usumbufu. Na nashukuru mpenzi wangu kwa yale ulionipa tu.
Usijali.
Hivi unatupa hela unajua kwa shilingi ngapi hapo? Eh? Eti. Unajua nani anakupa kula wewe hapa? Unaleta ujinga hapa. Unajua kwa shilingi ngapi hapa? Wewe, sinaongea na wewe. Unajua kwa shilingi ngapi hapa? Hebu ondoka hapa, amka. Amka nakwambia amka, toka. Ondoka. Toka.
Sharifa, nilikuamini sana Sharifa. Nilikuambia kila jambo ninalopitia na mume wangu, lakini kumbe wewe ndio chanzo cha kuvunja ndoa yangu. Sharifa, nashukuru sana. Nashukuru sana mimi. Nashukuru.
Ishawahi kutokea huko nyuma, viliniumiza sana, ndio maana natoa machozi.
Ila mama, mwalimu ashawahi kutuambia shuleni kulia sio kuzuri. Tunapopitia changamoto tuwaeleze wazazi, lakini kulia sio suluhisho. Kama kuna kitu muulize baba au antisha, anaweza kukusaidia.
Haya mwanangu, nitayafanyia kazi. Wewe nenda kabadilishe nguo.